Allahi wa barakatu, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania. Siku nyingine mzuri, siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi naitwa Rajab Mnakane, Shekh Hamisi Suleiman pamoja na Sheikh Harun Ibn Isa wa Kondani.
Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaendelea kuangalia sihru almaida, uchawi uliopo katika tumbo au katika matumbo ya wanadamu.
Okay. Kwa tuna Ndio, endelea.
Na
Na
uchawi huu ni uchawi ambao wengi sana katika wanadamu umewasumbua na umewataabisha sana.
Ndio.
Kwa hivyo tunaenda kuwafanyia operation maalum katika matumbo yao, na hasa majibu yanapatikana kwa mtu ataenda kutoa uchafu ambao si wa kawaida kwa njia ya kujisaidia akiwa maliwatoni huko.
Okay. Okay. Basi moja kwa moja tukaribishe somo ili tuje tujifunze, na mara baada hapo basi tupate nafasi ya namba yetu ile 0758 67 85 52 ifanye kazi.
Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema innaka la ala khulqin adhim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena ya juma ambayo tunaenda kunyambulisha na kueleza umuhimu wa kuja kufanya operation matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe.
Mtwentwe. Naam.
Na operation hii ni maalum kabisa kabisa kabisa, ni kwa dhati kutoka moyoni, ndani ya nyumba ya tiba na dua kuwasaidia wanamtwara kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwan, ndugu zangu, nyumba ya tiba na dua inapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Nyota au barabara ya kwa Jone. Tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo patakapoenda kufanyika operation maalum, operation ya kuondosha mahirizi yaliyopo katika matumbo ya watu, operation ya kuondosha manywele, manyembe, masindano, mavyungu, yani mavikaango, vyupa, sijui vitu gani, matakataka yote ambayo umelishwa na kufanywa tumbo lako kuwa ndiyo kabati la maradhi na matatizo ya kichawi na mashetani kwa ujumla wake. Siku hiyo ya nyumba ya tiba na dua ambayo itakuwa ni siku ya Ijumamosi hii na Jumapili yake itakuwa ni siku maalum ya kufanya operation matumbo kwa wale wenye vitambi vikubwa sana ambavyo ni vitambi vimesababishwa na mafuta mengi yaliyosheheni katika mwili wa mwanadamu, lakini pia kwa sababu ya maradhi mazito kabisa yaliyopo kwa mtu huyo, anazidi kudhoofu siku baada ya siku kwa sababu ya ulaji wa vyakula ambavyo vyakula visivyokuwa na umuhimu wowote katika mwili wa mwanadamu, vyakula vyenye sumu, anasema al-at'ima al-masnu'a, vyakula vya kutengeneza, vyakula vya viwandani katika hali za namna hiyo, lakini pia vyakula ambavyo vyenye kuwa na sumu, vyenye kuwa na kemikali nyingi sana, lakini pia na vinywaji almashrubatu alkahuliya, vinywaji vyenye alkoholi nyingi, walmashrubati alkimiaiya, na vinywaji vyenye kemikali Nyingi sana ndani yake, ambavyo biidhnillahi subhana tumeazimia nyumba ya tiba na dua kwenda kuyaondosha haya na kufanya operation maalum kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali katika afya na miili yao. Ikhwani, ndugu zanguni, kumbuka kwamba tumbo ndiyo asili ya maradhi mengi sana yanayompata mwanadamu. Watu wanashindwa kupata ujauzito au kupata riski za watoto kwa sababu ya tumbo. Watu wanakosa hali zile za period zao, mzunguko wao wa mwezi kwa sababu ya tumbo. Watu wanapatwa na maradhi ya bawasiri kwa sababu ya tumbo. Watu wanapatwa na vidonda tumbo kwa sababu ya tumbo. Watu wanapatwa na mabadiliko ya mwenendo na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa sababu ya tumbo. Watu wanapatwa na maradhi ya kichwa kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ndani ya tumbo panatoka zile ile gesi nyingi sana ambayo inapanda juu na hatimaye kumsababishia mtu matatizo mazito. Lakini pia matumbo imekuwa ni sababu kubwa sana kwa maradhi ya kibiolojia kuwa ndio anzilishi la maradhi ya mtu husika. Lakini pia matumbo imekuwa ni sababu pia ya maradhi mazito, kwa sababu matumbo hayo yanakuwa yamebeba chawi za aina mbalimbali na kufanywa wewe ndio kihifadhio, kama ndio mfuko wa rambo fulani hivi wa kuhifadhi vitu vya watu. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama jana tulianza na somo letu lenye anwani inayosema sihrul maid, uchawi wa matumbo, uchawi uliosheheni katika matumbo. Ingawa tutakuja kuelezea na amradhul biolojia, maradhi ya kibiolojia katika hali za namna hiyo. Sasa jana tukaona namna gani uchawi huo unavyokuwa, uchawi wa kwenye matumbo namna gani unavyokuwa. Sasa leo utaanza kwenye nukta nyingine inasema ma hiya i'rad as-sihr al-ma'id, ni zipi dalili za kuweza kumtambua mtu ambaye aliyerogwa uchawi na au ameshehenishwa, ametupiwa, amehifadhia chawi za watu katika tumbo lake. Mtu huyu atakuwa na dalili ya kwanza, tunasema shuuru bi alami fil ma'id. Mtu huyu kwanza atakuwa na tatizo la maumivu makali sana ya tumbo lake, yani tumbo litakuwa na maumivu makali sana sana sana. Wa raghabati mustamirati fil qayyi, lakini wakati mwingine atakuwa na dalili nyingine ambayo sambamba na maumivu ya tumbo, aidha pia kikaongezeka kitu kingine kwa maana ya kutapika, akawa na hali ya kuwa anapatwa na hali ya kutapika, wa khasata athnai qira'ati ruqiyya, na hasa hasa mara nyingi mtu huyu atakapoenda kwa tabibu, kama vile watu wengine wanavyofika nyumba ya tiba na dua, baada ya kufanyia kisomo unamkuta automatically anaanza kutapika. Hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kwamba ana tatizo katika tumbo lake, yani tumbo lake limesheheni chawi za aina mbalimbali, ambapo ndiyo moja ya matatizo yanayompelekea katika hali za namna hiyo alizokuwa nazo. Ama dalili ya pili ya kumgundua mtu ambaye ana chawi katika tumbo lake, tunasema huzal fil jismi wadhafi fihi, yani kuwa regerege wa mwili, lakini pia na kuwa na udhaifu wa mwili vile vile. Wa kathrati al-ittirabati nafsiya, lakini pia na kuwa mwingi wa ittirabati, yani kusongeka, yani mtu nafsi yake ikawa imesongeka, yani imezongeka na mazonge mengi sana, yani nafsi haiko katika raha, yani haiko katika furaha, ye muda wote nafsi yake iko katika shida shida tu, tabu tabu tu, anajisikia dhiki dhiki tu, bora tu nife tu, sina faida yoyote katika ardhi hii, katika hali za namna hiyo. Wa adami raghbati fi taami, na hata hivyo mtu huyo anakuwa hana ile hamu ya kula chakula. Kula chakula kwake kunakuwa ni kwa tabu sana katika hali za namna hiyo. Huyu tunasema tumbo lake lina uchawi, edha ni uchawi wa kurogwa au ikawa ni tumbo lake ndiyo imekuwa fuko la rambo la kuhifadhi machawi ya watu katika tumbo lake. Wewe utakuwa unatembea tu barabarani na kujiona kwamba uko vizuri, kumbe mchawi anakutazama anasema, yani huyu rambo langu hilo linapita.
Limebeba mzigo wangu. Na ili usiweze ukatoroka ukaenda mbali zaidi, na pindi atakapohitaji mzigo wake akakutafuta asikuone, unapigwa chale tochi au wanasema mihuri ya kichawi. Kwa hivyo unavyotembea wewe tayari unakuwa unaonekana, leo hii yuko wapi, leo hii yuko Newala, leo hii yuko Masasi, leo hii roba langu lipo Mnazi Mmoja, leo hii kesho naona limesafiri roba langu limeenda wapi, Lindi. Kwa hiyo nyendo zako zote unakuwa unajulikana namna gani ulivyo. Sasa hii hali si nzuri. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, matumbo yetu sio viroba vya kuhifadhi vitu vya watu, wala matumbo yetu sio mifuko ya rambo ya kuhifadhi vitu vya watu, bali matumbo yetu ni kwa ajili ya afya yetu na kuhifadhi chakula kilichokuwa muhimu kabisa ambacho Allah tabaraka wa taala katupa tuweze kula, kwa maana tumbo ndilo hifadhio la kuweza kugawanyisha mahitajio ya mwili yanaanzia ndani ya tumbo kutokana na chakula unachokila. Kwa hiyo sasa mtu huyu lazima tuweze kumsaidia, na au watu hawa tunaweza kuwasaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili nyingine tunasema inbi'athi raihatin khabitha wa kariha min alfami athinai au ba'da arruqi, sema ni mtu kuwa anatokwa na upepo, kuwa anatokwa na upepo mbaya kabisa wenye harufu mbaya kabisa, edha ikawa katika kinywa chake wakati wa kufanywa ruqya, yani mtu akiwa anafanywa kisomo au yupo katika tiba ile, yani harufu itakayotoka inatoka inakuwa ni nzito sana. Na ndio maana tunasema hata siku hiyo ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala, katika operation wetu, na ule operation ukaweza kufanikiwa, na namuomba Mwenyezi Mungu ufanikiwe, utaona mtu kule alikotoka utasema twende tukapige kwanza perfume kwanza kidogo ili hali ikae sawa.
Naam, Shekh Hamisi, samahani kidogo hapo.
Naam.
Umezungumzia kuhusu upepo mchafu, upepo mbaya. Unakusudia nini hasa? Kwa maana kama mtu anapokuwa ametoa hewa chafu, kwa maana kujamba.
Kama hivyo, lakini pia hata mdomo wake, kinywa chake kinakuwa kama kwamba hajapiga mswaki mwezi mzima.
Aha. Amebeua.
Yani kidogo ba basi pale ile eneo hamwezi mkakaa wote
Inabidi kwanza msambae kwa muda. Naam, naam, naam.
Katika hali za namna hiyo tunasema hili ni tatizo kubwa la uchawi uliopo katika tumbo la mwanadamu, au inda sar'i min aljinni, au wakati mtu anapiga uyowe na makelele ya kijini. Ama dalili nyingine tunasema ni ile hali ya mtu kuwa anahisi vitu vinatembea katika tumbo lake. Kinatoka ubavu huu kinaenda ubavu wa pili, kinatoka upande wa kulia wa tumbo inaenda ubavu wa kushoto mwa tumbo, kinatoka hapo kinakuja kukaa katikati mwa tumbo, au kinashuka chini ya kitovu na kuanza kuleta shida, au kinapanda mpaka katikati ya kifua, unahisi kana kwamba kuna vidonda, au mama anahisi baina ya kifua na kifua kwenye matiti yake pale kama kuna vidonda vimetengenezeka, lakini si vidonda bali ni maradhi mazito ambayo ya kichawi yaliyopo katika mwili wake. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema tunaenda kufanya operation maalum, operation matumbo na dawa ya
Mtwentwe.
salam.
Mtwentwe.
Sheikh Harun, kidogo niseme neno dawa moja hivi hatari.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Sasa hiyo ibakie tu siri hiyo.
Inshallah, inshallah khair.
Tutakuja kuileta siku nyingine biidhnillah.
Inshallah.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, ndugu zanguni, yoyote yule mwenye kusumbuliwa na tumbo, tumbo lenye gesi, tumbo lenye kujaa kuvembewa, tumbo lenye kuwa na maumivu makali, tumbo lenye kukata, tumbo lenye kunyonga, iwe ni kwa ajili ya muda wa kuingia ada yako ya kike, mama kwa upande wa mama zetu, au kwa namna nyingine yoyote ile, bado siku ya Jumamosi na Jumapili ni muhimu sana kwako kuweza kuyaondosha haya. Na haya tunayaondosha kwa sababu tunaenda kutawakal kwa Allah tabaraka wa taala kwa zile neema ambazo alizotuneemesha wanadamu.
Sasa tariqatul ilaj, zipo njia nyingi sana za kimatibabu katika hali za namna hiyo. Awala dafu wa tard alhumum an-nafsiyya, yani kabla ile dawa yenyewe ya mtwentwe kwenda kuipata, kwanza inatakiwa vile vile ni dafu wa tardi alhumum an-nafsiyya, kupunguza au kuondosha humumi za kinafsi, yani umweke mtu comfortable, awe tayari kupokea mtwentwe.
Naam, naam. Mtwentwe. Naam.
Na ndio maana hata na sisi, yani kama hapa tupo kwenye darasa hili, maana yake ni moja ya tiba, tunamwandaa mtu kupokea mtwentwe, kama jinsi ambavyo unaona hata Sheikh Harun, yani unapoenda hospitalini kwa ajili ya kwenda kupima ukimwi, yani kabla hujapima ukimwi kwanza unapewa nasaha, au sivyo?
Naam, naam, naam. Mtwentwe. Naam. Naam, naam, naam. Naam. Naam, naam, naam. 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 Wanasema ushauri nasaha.
Ushauri nasaha kwamba hivi ukikupima utachukuliaje?
Naam. Naam.
Ukigundulika hauna unachukuliaje?
Naam.
Ukikutwa unao unachukuaje?
Inakuwa naam, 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 naam.
Sawa?
Naam, naam, naam.
Kadiri anavyokuuliza na jinsi unavyomjibu kwa maneno yako unavyoyasema na muonekano wako jinsi anavyokuona, ukimwongopea anajua, ukiongea ukweli anajua.
Naam. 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 Naam, naam.
Sawa?
Una pressure kiwango gani anajua.
Anajua. Sawa?
Na upo nomo pia anajua.
Anajua.
Naam, naam, naam.
Madaktari bana, Mwenyezi Mungu awajalie kula kheri, yani wanatusaidia sana huko walipo.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu awape afya njema. Sasa tunasema na sisi tunasema moja ya njia ya kwanza ya matibabu ni kumwandaa mtu kinafsi.
Naam. Sawa sawa.
Unajua hofu nayo ni tatizo. Hivi kuna mtu mwingine anakuwa nawaza, yani hivi mimi nikienda kuinywa ile mtwentwe ile au nikienda kuitumia ile mtwentwe, si yale matakataka yote itatoka, pengine chura akitoka si atanitisha chura. Yapo mambo ya namna hiyo.
Naam, naam, naam.
Mtu anawaza ule mzigo alionao akienda kuushusha itakuwaje?
Naam.
Kwa hiyo tunamwandaa kisaikolojia, ni moja ya tiba kama jinsi ilivyo huko kwingine.
Sahihi.
Nasema fayanbaghi ala almarid an yunazzila hajatahu billahi azza wa jalla. Kwanza mgonjwa ambaye wewe unanisikiliza, ikiwa kama wewe ni mgonjwa na umetia nia kabisa kabisa kwamba siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala sitakiwi kukosa, kama Mwenyezi Mungu atanipa uhai na uzima na uwezo wa kuweza kufika nyumba ya tiba na dua upo, basi cha kwanza unachotakiwa ushushe presha yako, uishushe haja yako kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwamba mimi nakwenda kule kupata mtwentwe.
Naam.
Mtwentwe ni sababu mojawapo ya kufikia huruma yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ashafi huwa Allah, mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.
Naam. Sahihi kabisa.
Bali huku nyumba ya tiba na dua umekuja kufuata zile sababu za kuponywa na Allah tabaraka wa taala.
Sahihi.
Kwa hiyo hilo la kwanza, unapotoka huko usije ukasema kwamba sasa na mimi naenda kujaribu, maana nilishaenda kwa mafundi wengi imeshindikana, nimeenda kwa fundi Chipuputa imeshindikana, nimeenda kwa fundi Chikonkola imeshindikana, nimeenda kwa fundi sijui Likombe imeshindikana.
Naam. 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 Naam.
Sema kama jinsi alivyosema Mtume Ibrahimu alayhi salam, anasema inni dhahibu ila rabbi sayahdini.
Naam. Naam.
Sema mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ndio atakayeniongoza katika hali ya namna hii.
Naam.
Na wewe ukianza safari kuja nyumba ya tiba na dua, sema mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ndio atakayeniongoza. Kwa hiyo dawa naenda kuipata huko ya mtwentwe kwa idhini yake tabaraka wa taala, nikafanya operation ya tumbo langu kwa matakataka na mazonge yote yaliyopo katika mwili wangu kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwan, ndugu zangu, hii operation ni maalum kwa wanadamu na si kwa makabila fulani wala kwa dini fulani. Kabila lolote lile unaruhusiwa kuja kupata operation hii maalum ya matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe. Dini yoyote ile unaruhusiwa kuja kupata operation hii maalum ya matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa tunasema mgonjwa ajielekeze katika hali ya namna hiyo. Na sisi bado tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota jirani na Amigo, au barabara ya kwa Jone jirani na Amigo. Na hapa Mtwara mjini, kwa sababu bado tupo mabodaboda wengi sasa, kwa sasa wanapajua. Wewe ukisema tu nipeleke Ligula B barabara ya Runyota au nipeleke Amigo, Pale kuna nyumba ya tiba na dua, yeye atakuongezea kwa fundi. Naomba ndio hapo hapo kwa fundi.
Naam, naam, naam.
Kwa ukishafika pale ni maalum siku ya Jumamosi asubuhi tu saa 1 kwa idhini yake tabaraka wa taala, ukiwa na sadaka yako ya shilingi 5,000 ya kufanyiwa operation maalum kwa idhini yake azza wa jalla.
Naam, naam.
Waweza kututafuta kwa namba 0713439891, 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552, 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu, inatakiwa ujielekeze kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wala yanziluha biahadin siwahu, kwa sababu hayo matatizo yako hayo makabati yaliyopo katika tumbo lako, yani tumbo lako lililofanywa kuwa ndio kabati la kuhifadhi machawi, tumbo lako ndio limekuwa kabati la kuhifadhi sumu za aina mbalimbali, kabati ndio limekuwa la kuhifadhi makemiko ya aina mbalimbali. Hakuna anaweza kuyashusha hayo yaliyopo katika tumbo lako bi ahadi siwahu, yani yoyote yule, hakuna anayeweza kukushushia hilo zigo ulilonalo katika tumbo lako isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ni maneno ya wanawazuoni. Rejea katika kitabu kinachoitwa Mu'jizatul Ilaj bil Quran, yani muujiza wa tiba kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qurani ya salam. Sasa anasema fa huwa alladhi yajibu almutarra idha daa, yeye ndiye Mungu ambaye anamjibu almutarra idha daa, yani yule aliyezongeka kwa maradhi, aliyezongeka kwa mashetani, aliyezongeka kwa masumu ya aina mbalimbali, aliyezongeka kwa makemikali ya aina mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayemuokoa huyu aliyezongeka katika hali ya namna hiyo na kuijibu dua yake. Ya salam. Na sisi siku ya kesho Jumamosi tunaenda kufanya dua el-fi'liya, dua ya vitendo, yani ile ile ni dua na ile ile ni dawa pia, hapo hapo kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Naam.
Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Namli aya ya 62 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahun ma'a Allah.
Naam.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yakithibitisha namna gani, kana kwamba na kuuliza hivi kuna Mungu mwingine ambaye anaweza kumjibia mtu na kumuondoshea madhara aliyonayo? Hivi kama wewe Mungu ndio anakuuliza namna hiyo, wewe ungeweza kujibu nini? Kwamba hivi yupo Mungu mwingine wa kuweza kuondosha madhara na matatizo aliyonayo mwanadamu? Yupo? Wewe unajibu nini? Lazima utasema bala.
Naam.
Hakuna Mungu mwingine siwaka ya Allah. Tofauti yako wewe Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine. Wewe ndio Mungu wa mbingu na ardhi, na ndiye ambaye unaweza kuondosha maradhi na matatizo na shida na mitihani ya aina mbalimbali anayopatwa nayo mwanadamu.
Rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania. Siku nyingine mzuri, siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa Jumatano kwa ajili ya kuyafanya yale ambayo yamekuwa akitukutanisha hapa kila ambapo inafika saa 3 kamili za usiku. Kama ilivyo ada, basi leo tena pia tunakutana kwa ajili ya kuhakikisha yale mazito yanayotoka ndani ya nyumba ya tiba na dua, basi tunakwenda kuyapata hapa, kwa maana sehemu ya elimu ya magonjwa mbalimbali na namna ambavyo tunajikinga, lakini pia dua zikiwa zinakwenda kusomwa pale. Lakini wiki hii bwana, naambiwa ni operation ya matumbo tu, hakuna dua. Kwa nini? Ni kwa sababu mahususi ya kwenda kuwasaidia wakazi wa Mtwara. Mimi naitwa Rajab Mnakane, Shekh Hamisi Suleiman pamoja na Sheikh Harun Ibn Isa wako ndani kwenye meza, kwenye Kwenye kamera kule yuko nasi Stuart. Nikwambie tu kwamba na wewe ni mshirika wetu wa tatu. Baadaye baada ya somo basi unapata nafasi ya kupiga simu hapa ndani kwa ajili ya kuchangia kile ambacho utakuwa umejifunza na kuuliza maswali. Walimu wetu, mashehe wetu wako ndani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mko salama?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, kwenye mtemte leo tunakwenda kujifunza nini?
Hapana, hapana.
Leo tuangalie mtemte.
Naomba nikurekebishe kidogo, sio mtente, mwisho utasema mtete. Huo unaitwa mtwentwe.
Au atasema mtende.
Mtwentwe. Mtwentwe. Leo tunakwenda kuangalia nini?
Naam, naam, naam.
Tunaangalia kitu gani?
Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaendelea kuangalia sihru almaida, uchawi uliopo katika tumbo au katika matumbo ya wanadamu.
Okay. Kwa hiyo tuna Ndio, endelea.
Na
Na
uchawi huu ni uchawi ambao wengi sana katika wanadamu umewasumbua na umewataabisha sana.
Ndio.
Kwa hivyo tunaenda kuwafanyia operation maalum katika matumbo yao, na hasa majibu yanapatikana kwa mtu ataenda kutoa uchafu ambao si wa kawaida kwa njia ya kujisaidia akiwa maliwatoni huko.
Okay. Okay. Basi moja kwa moja tukaribishe somo ili tuje tujifunze, na mara baada hapo basi tupate nafasi ya namba yetu ile 0758 67 85 52 ifanye kazi.
Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema innaka la'ala khulqin adhim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena ya juma ambayo tunaenda kunyambulisha na kueleza umuhimu wa kuja kufanya operation matumbo kwa kutumia dawa ya mtwentwe.
Mtwentwe. Naam,
Na operation hii ni maalum kabisa kabisa kabisa, ni kwa dhati kutoka moyoni, ndani ya nyumba ya tiba na dua, kuwasaidia wanamtwara kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwan, ndugu zangu, nyumba ya tiba na dua inapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Nyota au barabara ya kwa Jone. Tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo patakapoenda kufanyika operation maalum. Tumbo lenye kujaa kuvembewa, tumbo lenye kuwa na maumivu makali, tumbo lenye kukata, tumbo lenye kunyonga, iwe ni kwa ajili ya muda wa kuingia ada yako ya kike mama, kwa upande wa mama zetu, au kwa namna nyingine yoyote ile, bado siku ya Jumamosi na Jumapili ni muhimu sana kwako kuweza kuyaondosha haya. Na haya tunayaondosha kwa sababu tunaenda kutawakal kwa Allah tabaraka wa taala kwa zile neema ambazo alizotuneemesha wanadamu. Sasa tariqatul ilaj, zipo njia nyingi sana za kimatibabu katika hali za namna hiyo. Awala dafu wa tard alhumum an-nafsiyya, yani kabla ile dawa yenyewe ya mtwentwe kwenda kuipata, kwanza inatakiwa vile vile ni dafu wa tardi alhumum an-nafsiyya, kupunguza au kuondosha humumi za kinafsi, yani umweke mtu comfortable, awe tayari kupokea mtwentwe.
naam, naam. Mtwentwe. Naam,
Na ndio maana hata na sisi, yani kama hapa tupo kwenye darasa hili, maana yake ni moja ya tiba, tunamwandaa mtu kupokea mtwentwe.
naam, naam, naam. Mtwentwe. Naam,
Kama jinsi ambavyo unaona hata Sheikh Harun, yani unapoenda hospitalini kwa ajili ya kwenda kupima ukimwi, eh?
Naam, naam, naam. Naam. Naam, naam, naam.
Yani kabla hujapima ukimwi kwanza unapewa nasaha, au sivyo?
Naam. Naam, sema ushauri nasaha.
Ushauri nasaha kwamba hivi ukikupima utachukuliaje?
Naam. Naam.
Ukigundulika hauna unachukuliaje?
Naam.
Ukikutwa unao unachukuaje?
Inakuwa naam, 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 naam.
Sawa?
Naam, naam, naam.
Kadiri anavyokuuliza na jinsi unavyomjibu kwa maneno yako unavyoyasema na muonekano wako jinsi anavyokuona.
Naam. Naam.
Ukimwongopea anajua, ukiongea ukweli anajua.
Naam. Naam, naam.
Sawa?
Una pressure kiwango gani anajua.
Anajua.